Apewe sifa sana. Andika somo letu, ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Fungua Ayubu 41 mstari wa 11, alafu andika Injili ya Luka 19 mstari wa 12 hadi wa 27. Ni nani aliyetangulia kunipa hata nimlipe? Kila kilicho chini ya mbingu nzima ni changu. Injili ya Luka sura ya 19 ule mstari wa 12 hadi ule wa 27, mimi nitasoma kwa uchache. Basi akasema, mtu mmoja kabaila alisafiri kwenda nchi ya mbali ili ajipatie ufalme na kurudi. Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Mstari wa 15, ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaja wa pili akasema, Bwana, fungu lako limeleta mafungu 5 faida. Akamwambia huyu naye, wewe uwe juu ya miji 5. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo nililiweka akiba katika leso, kwa maana nilikuogopa, kwa kuwa u mtu mgumu, waondoa usichoweka, wavuna usichopanda. Akamwambia, nitakuhukumu kwa kinywa chako, mtumwa muovu wewe. Ulijua kuwa ni mtu mgumu, niondoaye nisichoweka na kuvuna nisichopanda. Basi mbona hukuweka fedha yangu kwa watoa riba, ili nijapo nipate pamoja na faida yake? Akawaambia waliosimama karibu, mnyang'anyeni hilo fungu, mkampe yule mwenye mafungu 10. Wakamwambia, Bwana, anayo mafungu 10. Akawaambia, kila aliye na kitu atapewa, bali yeye asiye na kitu atanyang'anywa hata hicho alichonacho. Tena wale adui zangu wasiotaka ni watawale, waleteni hapa wawachinje mbele yangu. Inua mikono yako juu. Mfalme Mungu mwema, Baba, nasema asante. Neno lako hili ni neno lako la uzima. Tunanyenyekea chini ya mkono wako Bwana, utufundishe tuwe watumishi wako ambao ukisema tunasikia. Tunajiweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Kila mmoja wetu aseme amina. Somo letu hili lina malengo makubwa matatu. Andika. Lengo la kwanza, upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu kufanya biashara itakayofanya uenee kwenye miji na vijiji, kwenye taifa na kwenye mataifa. Injili ya Luka 19, akaita wale watu 10, ule mstari wa 13, katika watumwa wake, akawapa mafungu ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja. Kwa hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili, upate kufahamu jinsi ya kutumia mfumo wa ufalme wa Mungu kufanya biashara yenye faida, kufanya kazi yenye faida, kufanya huduma yenye faida. Injili ya Luka sura ya 19 mstari wa 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, Aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa ile fedha, aliyowapa ule mtaji, ili ajue faida aliyoipata kila mtu kwa biashara yake. Mstari wa 13 anasema ukafanye biashara. Mstari wa 15 anataka kuona faida. Na Biblia inasema mimi ni Mungu niwafundishaye ili mpate faida. Lengo la tatu la somo letu, ili upate kujua kutumia mfumo wa ufalme wa mbinguni uenee kiroho na uenee kiuchumi, uenee kihuduma na uenee kimaisha. Luka 19:16. Akaja wa kwanza akasema, Bwana, fungu lako limeleta faida mafungu 10 zaidi. Mstari wa 17. Akawaambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno dogo, na uwe na mamlaka juu ya miji 10. Akaenea. Kwa lengo la tatu ni mistari miwili hiyo, 16 na 17, Injili ya Luka. Kwa hapo ninaelezea hilo. Somo letu linasema nani aliyetangulia? Ni nani aliyetangulia kunipa hili nimlipe? Kwa wale ambao tulikuwepo Jumapili, nilieleza habari ya mwezi wetu wa 10. Nikasema mwezi huu ni mwezi wetu wa kuenea. Tunapojifunza kwa habari ya ufalme wa Mungu, nataka uandike maneno yafuatayo yatakusaidia. Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mfumo wa maisha ambayo kila aaminie anatakiwa kuishi ndani yake. Wakolosai 1:13. Biblia inasema naye alituokoa toka nguvu za giza akatuhamisha. Unaokolewa, unahamishwa. Unaokolewa, unahamishwa. Kuhamishwa ni kupewa aina fulani ya maisha. Kwa Mungu anapokuokoa, rimba shakara, anakupa aina ya maisha. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa huyu Mungu anapokuokoa hataki uzagae, anakupa aina ya maisha, na aina ya maisha yanaitwa ufalme wa Mungu. Injili ya Luka 12:32, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba amekusudia kuwapa ufalme. Zamani uliishi kwenye mfumo wa ufalme wa kabila lako, wa ufalme wa ukoo wako, wa ufalme wa familia yako, wa ufalme wa taifa lako. Unapomwamini Kristo anakupa mfumo mwingine. Kuna aina ya maisha ya kiroho na kuna aina maisha ya kiuchumi. Matendo ya Mitume 17:28. Kwa maana ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda, kwa kuwa na uhai wetu, kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi tu wazao wake. Sema amina kwa Yesu. Nakuwekea muhtasari. Kwa Bwana anapokupa aina ya maisha, anayo sababu ya kukufuatilia unaishije kwenye mfumo wake. Sasa hapa tuliposoma Injili ya Luka 19 mstari wa 12 hadi 27, Yesu anatoa mfano kuonyesha kuna aina tatu za watu. Huyu Bwana aliita watumwa wake, lakini akachagua watu watatu, akawatolea mfano watu watatu. Mtu wa kwanza ni yule anayesikia na kufata maelekezo ya yule aliyemsikia. Huyu hanasikia na anafata maelekezo ya yule aliyemsikia. Maana yake anaishi sawasawa na neno. Mtu wa pili ni mtu anayetenda sawasawa na alivyoambiwa atende. Huyu Bwana Yesu aliyemtolea mfano alitoa mitaji Akasema nendeni mkafanye biashara, wakaenda. Maana yake walitii neno. Halo, kutii tu. Nendeni mkafanye biashara mpaka nitakaporudi. Hilo ndio agizo la kwanza. Luka 19. Nikusaidie tu kidogo. Ule mstari wa 13 mwisho. Anasema fanyeni biashara hata nitakaporudi. Kwa agizo hapa lilikuwa ni kwenda kufanya biashara mpaka bwana mkubwa atakaporudi. Nendeni mkafanye biashara. Kwa walikuwa na uhiari wa kwenda ama kutokwenda. Lakini aliyewapa mitaji, aliyewapa uwezo, aliwapa na maagizo cha kufanya kupitia uwezo huo. Kwa unapomwamini Kristo ukaokolewa, ana maagizo anakupa. Kwa yale maagizo ndiyo anakupa nafasi ya kuwa mtu wa kwanza. Lakini mtu wa pili ni yule anayetenda sawasawa na alivyoagizwa atende. Biblia inasema huyu bwana aliporudi, mstari wa 15, ikawa aliporudi ameupata ufalme wake, aliamuru waitwe wale watumwa aliowapa fedha ili ajue faida walioipata kila mtu kwa biashara yake. Kwa huyu mtu wa pili ni aina ya watu ambao wanatenda kile walichoambiwa watende. Waliambiwa wafanye biashara, wakaenda wakatengeneza faida. Biashara ni kutengeneza faida, sio kupanga bidhaa. Unaweza ukaweka duka sokoni na ukalifunga, lakini liko sokoni, lakini halitengenezi faida. Unaweza ukawa na shamba usiolilima, lakini ni shamba lina miembe. Unaweza ukawa na mradi usiohudumia, lakini ni mradi. Wengi mnakumbuka Yesu alikwenda na wanafunzi wake kwenye maombi kwenye mlima wa Mizeituni, Injili ya Luka 22 mstari wa 39 hadi 47. Alioenda nao kuomba walilala. Kweli walikuwa kwenye mlima wa maombi, lakini hawakuomba. Kuwa sokoni sio kutengeneza faida. Kuwa shambani sio kupata mazao. Kuwa shule sio kusoma. Unaweza ukawa kwenye compound ya shule na jina lako limeandikwa ni mwanafunzi, lakini saa ya darasa unaenda mjini na kufundisha wewe. Kwa mtu wa pili ni mtu anayetenda sawa sawa alivyoagiza atende. Mtu wa tatu ni yule anayejua cha kufanya lakini hafanyi. Anajua cha kufanya lakini hafanyi. Anajua cha kutenda lakini hatendi. Mstari wa 20 Injili ya Luka 19. Akaja mwingine akasema, Bwana, hili ndilo fungu lako ambalo naliweka akiba katika leso. Maagizo wakafanye biashara, la pili wakatengeneze faida. Ye bwana huyu hakufanya biashara, hakutengeneza faida, akazika alichopewa. Kwa Biblia inasema kila mtu aangalie jinsi anavyojenga kwenye msingi huu ambao ni Kristo. Baba, mama, huna aina yako ya maisha. Wewe uliyemwamini Yesu Kristo, maisha yako ni Yesu mwenyewe. Kwa ni lazima uishi kama ambavyo Kristo anataka uishi. Usiishi kama babu zako na mabibi zako walivyotaka uishi, kwa sababu kabila ni mfumo wa maisha. Kila kabila lina mfumo wake wa maisha. Kila ukoo una mfumo wake wa maisha. Kila familia ina mfumo wake wa maisha, na kila taifa lina mfumo wake wa maisha. Sisi ni taifa la Mungu, tunao mfumo wetu wa maisha, kwa sababu kabila, taifa, familia na ukoo ni mifumo. Ufunuo 5:9-10. Yesu akapeleka damu kwenye mifumo. Biblia inasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila ukoo, watu wa kila familia, watu wa kila taifa, ukawafanya. Maana yake aliwageuza, akawatengeneza upya, ukawafanya kuwa ufalme mwingine, ili wapate kumiliki na kutawala juu ya nchi. Kuna aina ya watu utakutana nao wanaishi kimila mila, wanaishi kikabila kabila, kiukoo ukoo, kitaifa taifa, wana mambo yao, wala usiwakasirikie.
Bali tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Uambie kwamba na upande huu kuna aina nyingine ya maisha bora kuliko walionayo. Lakini kama hautawaambia, utawakasirikia bure. Na Biblia inasema watawashangaeni nyinyi kuona amuendi mbio pamoja nao katika matambiko. Watakushangaa wewe kuona uendi pamoja nao katika mambo yao. Wakati wanakushangaa, waeleze habari za Yesu na mfumo wa ufalme wa mbinguni. Wakati wao wanavaa ilizi, sisi tunayo damu ya Yesu Kristo inatulinda. Kwa usikasirikie ilizi zao, ni mfumo wa maisha yao. Kwa Biblia inaeleza aina hizi. Kwa leo tunapokwenda kujifunza, anasema ni nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Biblia inaeleza kabisa yako mambo mimi na wewe inabidi tuyafanye kwanza, tuyaweke mbele za Mungu ili Mungu atufanyie sisi, atupe sisi. Kwa jambo la kwanza la kuzingatia, wekeza sadaka zako kwenye mfumo wa ufalme wa mbinguni ili zikufungulie mlango wa kuenea kiroho, wa kuenea kiuchumi. Kitabu cha Mwanzo 15 ule mstari wa 9 mpaka mstari wa 20, wewe andika. Bwana akamwambia Abraham, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mme wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili viwili, akaweka kila upande kuelekea mwenzake, ila ndege akuwapasua. Mstari wa 13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale na watateswa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watawatumikia nitawahukumu baadaye, watatoka na mali mengi, watatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Abraham au Ibrahim. Bwana anafanya naye agano la kisadaka. Kwa hapa sadaka inatajwa, nipatie ndama. Bwana akaingia kwenye agano na Ibrahim. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Kwa huyu Bwana anawekeza sadaka, anaweka mbele za Bwana. Baada ya miaka kwenda na kwenda, wengi mnafahamu Ibrahim anaitwa baba wa imani. Lakini ukiangalia imani ya Ibrahim ni kwa sababu alimsikia Mungu na akafanya sawasawa na Mungu alivyomwagiza. Kwa hiyo hapa tunamuona huyu ndugu, ili aenee, hawe na watoto wengi, hawe na makabila, hawe na taifa, Mungu anamueleza kwanza aweke sadaka. Kwa hiyo Ibrahim hakuanza kuenea, alianza kutoa sadaka. Ule mstari wa 18 Mwanzo 15. Bwana siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu, akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto Misri mpaka huo mto mkubwa Frati. Lakini wakati Mungu anafanya agano na Ibrahim, alikuwa ni Ibrahim mwenyewe na mke wake tu, watu wawili. Lakini Bwana anatumia lugha, anasema uzao wako ambao haujawepo lakini upo, nitawapa nchi. Kwa hapa zinatajwa nchi 10. Inatajwa nchi ya Mkeni, inatajwa nchi ya Mkenizi, inatajwa nchi ya Mwademori, inatajwa nchi ya Muhiti, inatajwa nchi ya Mperizi, inatajwa nchi ya Mrefai, inatajwa nchi ya Mwamori, inatajwa nchi ya Mkanani, inatajwa nchi ya Mgirigashi na inatajwa nchi ya Myebusi. Wanapewa uzao wa Ibrahimu ambao haupo. Kwa hiyo rudi uelewe kwamba Mungu anaiwaza kesho yako tokea leo yako. Ukitaka uwe na kesho yenye faida, yenye maana, yenye kuenea, iandae leo. Ukiharibu leo, huna kesho. Yule bwana alipopewa mtaji alienda akauzika, aliharibu kesho yake. Yule aliyezalisha leo akapata miji 10. Kwa matendo unayotenda leo mbele za Mungu yana reflect, yanaakisi kesho yako. Angalia leo yako, usije ukaharibu kesho yako. Unalolifanya leo litakuletea mwanga wa kesho. Unalolifanya leo litakuletea giza la kesho. Usiharibu leo. Naongea na wewe, usiharibu leo. Ni kijana, usiharibu ujana wako leo. Ni mama, usiharibu mama wako leo. Ni baba, usiharibu baba wako leo. Uipandayo inakwenda kumea. Kwa leo ya mtu ina maana sana, kwa sababu ndiye imebeba kesho. Leo ya wanangu, leo ya biashara yangu, leo ya kanisa langu ina maana sana, kwa sababu ndiye imebeba kesho yangu. Ni mwanafunzi uko shule, ukiharibu leo yako shuleni, una kesho yako ya maisha. Fanya vizuri leo shuleni ili kesho yako iwe bora na yenye ustawi. Kwa Bwana anamwambia Abraham kesho yake tokea leo. Twende Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza utaandika mpaka ule mstari wa 19. Lakini mimi nitasoma kwa uchache. Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, e Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, uende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Nani aliyetangulia kunipa? Ibrahimu aliambiwa utakuwa na uzao. Kamezaliwa katoto kamoja, Mungu anakataka. Niambie, huo mtihani ulikuwa ni mtihani wa namna gani? Kusoma ni rahisi. Kwa nyinyi mliosoma Biblia mnafahamu. Ibrahim ameoa akiwa na miaka 75. Amekuja kumpata mtoto Isaka akiwa na miaka 100. Miaka 25 anasubiri muujiza. Umetokea, Mungu anautaka. Naomba uandike, Ibrahim alioa akiwa na miaka 75. Mungu akamwahidi atazaa watoto wengi. Akasubiri mpaka mwaka wa 100 ndipo Isaka anazaliwa. Sara alikuwa na miaka 90, Ibrahim alikuwa na miaka 100, vikongwe, akazaliwa Isaka. Nataka utafakari. Umetafuta kazi miaka 5, umetafuta kazi miaka 10, umeipata. Mshahara wa kwanza unaambiwa limbuko. Kuna mtihani pale kulibeba limbuko kulileta kanisani. Umetafuta kazi miaka 5, si tunafundishana miaka 10, umepata kazi, umepata tenda, umepata biashara. Faida ya kwanza ni ya Mungu. Mithali 3:9-10, muheshimu Bwana kwa malimbuko yako. Umetafuta kazi tangu malize, umeipata kazi ya kwanza, mshahara wa kwanza, biashara ya kwanza, faida ya kwanza, malimbuko. Isaka anatolewa kama limbuko. Mzaliwa wa kwanza ni wa Mungu. Limbuko ni la Mungu, sio la kwako. Twende Mithali 3:9. Muheshimu Bwana kwa mali yako na malimbuko ya mazao yako yote. Mstari wa 10, ndipo gara zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kama unataka kuenea, anasema mashinikizo yako mahali unakofanyia kazi. Mashinikizo ni mahali pa kukamulia dhabibu. Andika kwa wale waliotoka kule vijijini ambako tunatengenezaga togwa kwa miguu. Kule kwetu tuna sehemu tunakanyaga ndizi kwa miguu kutengeneza togwa. Ukienda Israeli mashinikizo yalikuwa yanatengenezwa hivyo, lakini yalikuwa ni kama kwenye wanatengeneza ya mawe, inakanyagwa, wana pesti au veini pesti wanakanyaga. Kwa kule ile juisi ya zabibu inatokea kule, mashine zilikuwa hakuna. Ndiyo maana ya neno mashinikizo. Halo. Kwa nasema mashinikizo yako yatafurika, biashara yako itafurika, maisha yako yatafurika once utakapokubali kuachia limbuko. Hii ni Biblia. Kwa Isaka, Ibrahimu anaambiwa umeshapata mtoto, namtaka. Umeshapata kazi, naitaka. Umeshapata biashara, nataka faida. Injili ya Luka 19, rudi pale pale. Ule mstari wa 15, akawaita wale watu aliowapa mitaji akawaambia rudini.
Leteni faida hapa. Walikuwa na uwezo wa kutokomea, lakini hao watu walikuwa ni waaminifu, wakarudi mbele za Bwana wao. Injili ya Luka 19 ule mstari wa 15. Ikawa aliporudi ameupata ufalme, aliamuru waitwe wale watu aliowapa mitaji, na wale watu wakaitwa wakaja. Baba, mama, ukitaka Mungu akueneze, uenee kiroho, uenee katika kila ufanyacho, lazima uwe mwaminifu kurudi mbele za Bwana. Njoo mbele za Bwana na sadaka zako. Ibrahimu akamwekeza Isaka. Nani aliyetangulia kunipa nimlipe? Biblia inasema, turudi Mwanzo 22. Alipomleta Isaka akamweka madhabahuni, wakafika mahali pale mlima Moria. Alipokwisha kumlaza Isaka pale, Bwana akamtokea Ibrahimu wakati anatoa sadaka. Na wewe Mungu akutokee wakati unatoa sadaka. Bwana akamtokea akamwambia, usimnyoshee mtoto wako mkono. Sasa nimefahamu, sasa nimeelewa. Naomba tusome huo mstari wa 12. Akasema, usimnyoshee kijana wako mkono, wala usimtendee neno, kwa maana mimi najua kuwa unamcha Mungu. Iwapo ukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa hiyo jambo la pili, ili uenee, usimzuilie Mungu sadaka. Usimzuilie Mungu wako sadaka anazostahili kupewa. Usimzuilie Bwana Mungu wako sadaka ambayo moyo wako nashuhudiwa kuitoa mbele za Mungu, usimzuilie. Neno kuzuilia ndio tunatakiwa tulitafakari. Kuzuiliwa ni nini? Kumzuilia ni nini? Unaweza ukaisikia sauti ya Mungu inakusemesha, fanya 1 2 3, ukaikemea. Maana yake wewe na mimi kuna kipindi Mungu anatusemesha bila kuwepo mchungaji wala mtu yoyote kwenye maisha yako. Unasikia kabisa sadaka hii uipeleke mbele za Bwana, lakini roho nyingine inakwambia hujalipa kodi, roho nyingine si inakwambia vitu gani. Kuna maneno mengi moyoni. Kuna maneno mengi moyoni. Kumbuka mimi nafundisha, kama unataka uenee kiroho na kiuchumi, usimzuilie Mungu sadaka. Sasa hapo kuna sadaka mbalimbali. Kuna sadaka ambayo ndani yako nashuhudiwa na Mungu. Namtaka Isaka, hakuna mtu aliwahi kutoa mtu. Ni mara ya kwanza yeye anaambiwa Ibrahim, namtaka Isaka. Kuna sadaka hizi za kuigana, hii uigi. Miaka 25 umemsubiri mtoto, katoto kauzeeni, unakaangalia kama dawa, kanaitwa mbele za Bwana. Ni shughuli nyingine. Panahitaji moyo wa imani kuitoa hiyo sadaka. Tunaweza kusoma mimi na wewe kiurahisi rahisi tu, lakini ukitafakari, ungekuwa ni wewe, ungemwambia Mungu ishie hapo hapo. Sasa kuna watu ambao Mungu anawasemesha mfanye mambo fulani kwenye ufalme wa Mungu, lakini hamfanyi. Kumbuka, agano lako sio agano lako na kanisa, sio agano lako na mchungaji, ni agano lako na Mungu wako aliyekuokoa. Kwa sadaka zako umpi mtu. Huyu mtu unayemwona mbele yako kawekwa tu, yeye akizitumia vibaya Mungu atamhukumu, lakini wewe ukifanya vema utapata thawabu mbele za Bwana. Biblia inasema, sasa nafahamu wewe unamcha Mungu kwa sababu hukunidhuiria. Kuna vitu Mungu anaweza kuambia na vigumu kabisa. Wakati tunatafuta tuenee vipi ili tujenge kanisa kubwa kama hili, haikuwa rahisi. Tukasema yajayo yanafurahisha kwa imani. Wakati nachora ramani, sina fedha, ila nina maono na nina Mungu wangu ananiambia chora, iandike njozi yako. Ukitaka kuenea usiogope kuandika ndoto yako. Una ndoto kubwa ya kuwa taifa kubwa, huna mtoto. Una ndoto kubwa ya kuwa na kiwanda, huna mtaji. Una ndoto kubwa ya kuwa sambone ndani ya nchi, labda rais, labda mbunge. Andika ndoto yako leo yako baba. Ukiandika vizuri italeta majibu kesho, itasomeka.
Andika leo yako vizuri ili kesho isomeke. Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Iandike. Una wazo kubwa kuliko umri wako, kuliko urefu wako, kuliko elimu yako. Liandike. Aliyesema na wewe si mtu, ni Mungu. Kilichomponza huyu bwana huyu watatu, kapewa mtaji, hana uwezo wa kuzalisha, kaenda kuuzika. Unapozika ndoto zako, umezika kesho yako. Nikachora ramani, nikaiombea. Waka ambao tuliamini kwamba itawezekana, waka ambao walicheka wakasema haiwezekani. Kwa kuamini na kucheka na kuchekwa ni jambo la kawaida. Sara mwenyewe alijicheka. Kitabu cha Mwanzo sura ya 18, wale wageni watatu walipotembelea ile familia ya Ibrahim, Mwanzo 18, wakaweka sadaka pale, mkate na ndama, akaokwa, wakara. Walipomaliza kula wakaachia baraka. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe? Nimesema Mwanzo 18, usisahau kuiandika. Kuna sadaka pale. Lakini mtoa sadaka alipoambiwa majira kama haya mwakani utakumbatia mwana, Sara aliangua kicheko cha mwaka 47. Akasema bibi kizee anaweza kuzaa? Wale malaika wa Bwana wakamwambia Abraham, mbona Sara anacheka? Je, kuna jambo lililo gumu kumshinda Mungu? Mwanzo 18, kaisome vizuri. Kwa kuna watu wanaweza kucheka ndoto zako, wewe usijicheke. Kuna watu wanaweza kudharau kesho yako, wewe usidharau. Kosa kubwa kujidharau, unakufa kabla hujafa. Wakucheka wakacheka, tulioamini tukaendelea na kuamini. Unakwenda kwenye kijiji unakuta kanisa lina mabati. Jenga kanisa moja kule kijijini kwenu. Unasema mchungaji, kwenye kijiji chetu kuna wachawi sana, tupeleke sisi kule tukaweke kanisa. Hata hilo linakushinda kuwahurumia watu wa kwenu. Wekeza sadaka zenu kwa Mungu, msimzuilie. Si lazima utoe kwa sababu una vingi, toa kwa sababu Mungu unampenda. Isaka angesema mpaka nipate mtoto wa pili. Ibrahim angesema mpaka nimpate mtoto wa pili au watatu wanne ndio nitoe sadaka. Angempata lini? Lakini katika Isaka yamezaliwa mamilioni ya watu. Sadaka inapotolewa mbele za Bwana, ndani mwake ina kitu imekibeba. Kwa hoja yangu ya pili, usimzuilie Mungu sadaka. Kwa Bwana alipokuwa ananipa hili somo, na niliwaambia Jumapili, anataka kujiinulia watu katikati yetu ambao anakwenda kuwaeneza. Lakini kuna wengine wanajiona hawawezi kuenea kwa sababu ya hali zao za leo. Mungu hakuangalii unavyoonekana leo, Mungu anakuangalia anavyokuona yeye. Kwa baba mama, angalia leo Bwana anachosema nasi. Tulipokuwa tunahitimisha ibada Jumapili hapa, Bwana akaniambia tena, ibada ya kwanza ya kwenu hii, wekeza sadaka yako kama mbegu. Ndani ya mbegu kuna mbegu, ndani ya mbegu kuna mbegu nyingi. Injili ya Luka 19 mstari wa 16 na 17, akaja aliyepewa mbegu 10, alipewa mitaji 10, akaenda akafanya biashara. Aliporudi akaja na nyingine 10, akaja watano, akaja na nyingine 5. Maana yake unapoweka sadaka yako mbele za Bwana kama mbegu, ibebe sababu ya kuitwa mbegu. Mwanzo 26:12, Isaka akapanda mbegu. Kwa sadaka ya mbegu akaiweka, alikuwa anawekeza kwa Mungu, anawekeza shambani. Na kawaida mbegu lazima ilindwe. Isipolindwa mbegu inaweza kufa. Yoeli 1:17 anasema mbegu imefia shambani. Kwa si kila mwenye mtaji anazalisha. Kuna walioweka mitaji yao ikafia sokoni. Lakini wewe mwana wa Mungu ukiweka mbegu yako mbele za Bwana inaenda kuzaa, kwa sababu Mungu atailinda mbegu yako. Wewe mtu wa Mungu ukiweka sadaka yako ya mbegu, Mungu atailinda. Kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 11 anasema, kwa ajili yenu nyinyi mlioweka sadaka zenu, mlioweka Zaka zenu mlioweka matoleo mbalimbali kwa ajili yenu, nitamkemea alaye. Hata kula shamba lako, hata kula biashara yako, hata kula afya yako. Anasema nitamkemea alaye kwa ajili yenu. Kwa watu wengi wa Mungu hatuna ustawi. Tunaweza kuanza biashara pamoja, ukaona mwenzako anaenda, wewe uko pale pale. Tunaweza kuanza hizi huduma za kazi ya Mungu zinaenda, lakini mwingine yuko pale pale. Sadaka ndiyo inayobeba kuenea kwa mtu. Nani aliyetangulia kunipa nimpe? Kama Mungu ametufanyia nafasi, kama Mungu leo katuleka hapa, mimi na imani kutoka hapa kuna maeneo tunaenda. Kama huwezi kujifunza, jifunzeni kwangu. Haya mambo yako hivi kwa sababu yako hivi. Hapa Dar es Salaam nimewezeka makanisa kadha wa kadha. Si kwa sababu ni mjinga, hapana, nawekeza kwa Mungu. Unatoa bati kwa mtu wakati wewe una kanisa, una jengo. Wanaomtumikia Mungu, Mungu atawabariki. Na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Natembea katika njia ya haki na katika mapito ya dhamani, ili niwarishe mali wale wanipendao. Baba, mama, ili uenee. Ninapokonkludi hoja yangu, kuna mambo matano ya kuzingatia. Faida tano za kuwekeza sadaka kama mbegu. Faida ya kwanza, Bwana atakufanya uenee kila upande, kiroho na kiuchumi, ulipokusudia kuenea. Kama unataka kuenea kwenye mikoa, kwenye wilaya, kwenye mataifa mbalimbali, utaenea. Isaya 54:3. Bwana anasema utaenea upande wa kushoto na utaenea upande wa kulia. Utaenea kaskazini, utaenea kusini, utaenea katikati ya mataifa. Isaya 54:3. Faida ya pili, Bwana atalikuza jina lako kisekta. Maana yake kila unapokwenda kuwekeza, jina lako litajulikana. Kama ni jina la huduma litajulikana. Kama ni jina la kanisa litajulikana. Kama ni jina la biashara litajulikana. Kama ni jina la huduma unayotoa litajulikana katikati ya majina mengi, la kwako litashaini. Mwanzo 12 mstari wa 2 na wa 3, Bwana anasema nitalikuza jina lako. Kwa jina la mtu linaweza kuzoofishwa na jina la mtu linaweza kukuzwa, la kwako naliombea likue kwa jina la Yesu. Ndio maana ukienda kwenye makanisa kuna vibao, ukienda kwenye biashara kuna vibao, kuna majina ya biashara, na wewe jina lako Mungu alikuze. Faida ya tatu, Bwana atakufanya uwe na kampuni kubwa, uwe na taasisi kubwa, uwe na biashara kubwa. Mungu atakufanya uwe. Anasema nitakufanya uwe taifa kubwa. Kuwa taifa kubwa maana yake ni nini? Kuna mataifa madogo na kuna taifa kubwa. Ile Mwanzo 12 mstari wa 2 hadi wa 3, kuna maneno mengi hapo. Anasema wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa, wakati alikuwa mtu mmoja. Kuna wewe baba na wewe mama, Mungu anakwenda kufanya uwe na kampuni kubwa. Nasema Mungu anakwenda kufanya uwe na biashara kubwa. Bwana anakwenda kufanya uwe na kampuni kubwa. Kama una taasisi yake inakwenda kukua. Hayo ndiyo maelekezo niliyopewa. Uwezo ukawa mkubwa ukiwa umejifungia chumbani, maana yake unalolifanya litaenea, na Bwana atakuza biashara yako, na Bwana atakuza huduma yako. Mwanzo 26:12-14, Isaka alipopanda mbegu, Bwana akaikuza mbegu yake, mwaka ule akapata mavuno, yule mtu akaendelea kuwa tajiri, tena tajiri sana. Ya tano, faida ya kwanza, Bwana atakufanya uenee upande wa kushoto na upande wa kulia. Nikakupa Isaya 54:3. Ya pili, Bwana atalikuza jina lako. Ya tatu, Bwana atakufanya uwe taifa kubwa, uwe kampuni kubwa. Ya nne, Bwana atakufungulia mlango wa miji na vijiji kiroho na kiuchumi. Bwana atakufungulia mlango. Unataka kwenda kuwa kwenye mataifa mbalimbali, unataka kwenda kwenye mikoa mbalimbali, unataka kwenda kwenye wilaya mbalimbali, Mungu atakufungulia mlango wa wewe kupata utajiri na kuletewa utajiri. Yaani manake zile connection unazozitaka Mungu atazifungua. Isaya 60:11 anasema na malango yako yawe wazi daima. Kinachofungua malango kipo.
Lakini faida ya tano, Bwana atakuongoza njia yako. Yaani Mungu atakuwa miguu yako, Mungu atakuwa macho yako, Mungu atakuwa mikono yako. Yaani mikono yako, Mungu atashika mikono yako, atashika miguu yako, atashika macho yako. Unalolifanya litakuwa linafanyika kimungu Mungu. Kitabu cha Ayubu 29 mstari wa 15 anasema, nalikuwa macho kwa kipofu, nalikuwa miguu kwa anayechechemea, nalikuwa baba kwa muhitaji, na dawa ya mtu asiyemjua nalichunguza. Bwana asifiwe. Narudia tena. Bwana anasema nalikuwa macho kwa kipofu. Ana maana vipofu, ana maana watu wanaoona lakini hawaoni. Kuna fursa uzioni, Mungu anakwenda kufungua macho yako. Kuna vitu Mungu atakwenda kufanya mpaka watu watajiuliza, huyu jamaa amewezaje? Bwana anasema nalikuwa macho, nalikuwa miguu, nalikuwa mikono. Kwa mfanye Mungu awe macho yako, awe miguu yako na awe mikono yako, utafanikiwa zaidi ya kufanikiwa. Kosa ni kwenda na macho yako na kwenda na miguu yako na kwenda na mikono yako bila mikono ya Mungu. Utafata mkumbo, utaharibikiwa. Lakini wale wanaoongozwa na Bwana, wale watalifanya ama watalifata jina la Bwana. Mungu atawaongoza. Ninapohitimisha hoja hii, inawezekana umetembelea kwenye hasara muda mrefu sana. Kile ulikuwa unajaribu liende linashuka. Si kwa sababu una makosa, wakati mwingine hukujua kufanya kazi na Mungu. Somo hili Mungu amelileta kwetu. Kwa wale waliokuwepo Jumapili, ni kitu kilitokea, lakini imebidi kulitengenezea nyama ili tuweze kuelewa. Anasema akawaita wale watu aliyowapa mitaji, akawaambia njoni. Kwa jambo la kwanza aliwapa uwezo wa kwenda kufanya biashara. Kwa na mimi leo nakwenda kukuombea we ambaye hauna uwezo, Mungu akupe uwezo kwenye lile ambalo unakusudia kulifanya. Akawaambia nendeni mkafanye biashara hata nitakaporudi. Wakaenda wakafanya biashara mpaka aliporudi. Sisi hatupo upande wa yule anayezika talanta, karama na vipawa. Sisi tuko upande wa wale wanaoinua vipawa. Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Kwa jioni ya leo ninataka niombe na mtu mmoja ambaye yeye ana shauku, ana hamu ya kuenea. Yule ambaye ameridhika alipo aendelee kuridhika. Mimi sina ujumbe wa mtu yule, nina ujumbe wa mtu yule anayetaka kuenea. Nilisema Jumapili na nimesema tena, leo ni siku yetu ya kuomba Mungu atueneze. Sasa anatueneza namna gani? Nimefafanua kwa mapana na kwa marefu na kanuni na utaratibu. Mengine Mungu atakusemesha. Kwa sai tunakwenda kuomba maombi ya namna hiyo. Lakini pointi yangu, nataka wote ambao Bwana amesema nasi kwa habari ya kuenea, tunakwenda kuenea. Watakupa bahasha, utaweka sadaka zako. Sadaka hizi tulizofundisha za nini na nini, Mungu atakuwa anasema na wewe ufanye nini. Lakini mimi naongea in general. Kuna wengine niliwaita Jumapili, kuna wengine hawakunielewa na wakati naita, lakini naamini kila mmoja, hata mimi mwenyewe namuomba Mungu nipate kuenea. Sasa una zaka zako, usimzuilie Mungu zaka, usimzuilie Mungu malimbuko, usimzuilie Mungu naziri mbalimbali. Una shukrani, una chochote kile ambacho anakusudia kuweka mbele za Mungu. Tunapoenda kuomba, kwa sababu ya muda wetu, lazima tuwe kwenye level ambayo ni ya pamoja. Hatua hatua moja zaidi. Inua mikono yako, sema, Bwana Yesu, leo nasimama mbele zako. Bwana, ninaomba leo nipe hatua, hatua ya kuenea, hatua ya kuenea, hatua ya kuenea, hatua ya kuenea, hatua ya kuenea. Baba nienee, Baba nienee, Baba nienee, Baba nienee, Baba nienee kiroho na kiuchumi. Leo ninakataa kuzika kipawa changu. Leo ninakataa kuzika maisha yangu. Kila roho Iliyonishusha chini leo ninaibatilisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Baba, naomba uniinue tena. Kila mtu anza kuomba uinuliwe tena. Rikatakarabakosakarabarabakaira riakatakarabakosairabori rikatakaраmakoriandarabaira. Omba upate kuenea, mwambie Mungu nienee. Bwana eneze maisha yako. Rikatakaramasika. Inua mikono yako, ombea miradi yako, ombea familia yako. Walifunga miguu yako, Bwana akupe miguu tena, Bwana akupe mikono tena, Bwana akupe mikono tena. Walizuia sauti ya Mungu kwako ili usisikie anayosema. Leo Bwana rikatakaramasaira, lile alilolisema kwako, lile alilolisema kwako, lile alilolisema kwako, lile alilokupa Bwana. Nani aliyetangulia kunipa ili nimlipe leo? Bwana anadai mikononi mwako, anaidai sadaka yako, anaidai sadaka yake. Yeye ndiye aliyekuinua. Orabakosaira. Bwana akamwambia Ibrahimu, kwa sababu kunizuilia na wewe usimzuilie. Bwana wa mabwana, hiyo sadaka yako uliyoambiwa leo, inua mbele za Bwana. Yakataka sairabo. Walizima sauti, walizima hatua zako. Leo nafungua hatua yako, hatua ya kuenea, uenee kimataifa, hatua ya kuenea, uenee kwenye mikoa, uenee kwenye wilaya, uenee kwenye tarafa. Piga kelele, mwambie Bwana, sasa ninavuka bensori yangu. Waliweka kizuizi, wakasema utavuka. Pikarabakosaira. Walikupa kipawa, wakakitia ndani ya leso. Leo nafungua leso zao, leo nafungua leso zao, leo nafungua leso zao. Rikatakaramako ryakatakaramako rindarabakoraba. Maombi yaliyozikwa, kipawa kilichozikwa, biashara zilizozikwa, leo ninaziita. Wewe uliyefunga, ulimfunga huyo mama, ulifunga kazi yake, ulifunga elimu yake, ulifunga jina lake, ukasema hata enea. Piga kelele, achia jina, piga kelele, achia jina. Walikufunga kwa jina la bibi yako, walifunga jina la biashara yako, wakasema halitakuwepo hapa kwenye mtaa. Leo tunaachilia rikatakaramako ryakatakaramako ryandarabasairabo ryakatakaramako. Inua mikono yako katika jina la Yesu. Orabakosakaramako ryandarabasairababoria rikatakaramako ryandarabasairababorika. Inua mikono yako, huu ni wakati wako, huu ni wakati wako wa kuenea leo. Bwana anasema utaenea, nami nitalikuza jina lako. Jina lako linakwenda kukua. Taja jina lako la biashara, taja jina la watoto wako, taja jina unataka likue. Bwana akukuze leo, aikuze kampuni yako, aikuze ndoa yako, aikuze kanisa lako. Piga kelele, ita Bwana aliyesema atakukuza, na leo nakwenda kukua. Rikatakarabako ryakasakaramako ryandarabasairabo. Ita mbingu inakuiko, ita mbingu iko upande wako. Bwana amefungua sikio lake, anataka asikie. Uinulie Bwana mikono hiyo, mikono iliyorogwa leo inakwenda kufunguliwa. Mikono isiyotoa sadaka leo inakwenda kufunguliwa. Mikono iliyofungwa isimiliki chochote. Walifuta jina lako pale kazini kwako, walifuta jina lako pale kwenye kampuni, walifuta jina lako pale kwenye familia yenu. Leo jina lako naliinua tena, naliinua tena, naliinua tena, naliinua tena. Hebu inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako kwa dakika, tulia. Inua mikono yako. Mfalme yuko mtu, yuko mtu walifuta jina lake, walifuta jina lake ili asikae kwenye nafasi aliyotakiwa kukaa. Walifuta jina ili asikae kwenye kiti alichotakiwa kukaa. Walifuta jina ili asionekane kwenye soko analotakiwa kuwepo. Walifuta jina ili asikae kwenye hiyo ndoa. Walifuta jina ili asiolewe wala kuzaa. Walifuta jina, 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 operation, jina, jina, kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako linakuzwa, Jina lako linakuzwa. Rikatakaramako, rikatakaramako, rimbo shakaramako. Neema iwe juu yako, baraka ziwe juu yako, heshima iwe juu yako, tajiri uwe juu yako. Boriandarabasaira. Bwana akupe leo, Bwana akupe leo, Bwana akutendee leo. Rika saira bore. Mwezi wa 10 uwe mwezi wako wa kuenea. Jina lako linakuzwa ni katika jina la Yesu. Inua sadaka zako. Mfalme Mungu mwema, nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Baba? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Wengine hawakujua tunaelekea wapi. Wengine hawakujua tunaelekea wapi. Wengine hawakujua wanaelekea wapi. Mungu uwe macho kwao. Mungu uwe miguu kwao. Mungu uwe mikono. Mungu anachokusemesha, usimzuilie sadaka yake. Usimzuilie sadaka yake. Usimzuilie sadaka yake. Usimzuilie sadaka yake. Ibrahim hakuzuia, nawe usizuie. Oh, yes.